Wagara wagara, ndugu yangu Mpoki Buya Kamina Mwandagasi.
Wagara Isa Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Huku bwana, tupo sisi, tupo kama tupo, lakini tulikuwepo huko tutokako.
Mm.
Basi tu ndugu yangu ni amani amani, kama mbinguni kama asemavyo ndugu yetu Santiago. Lakini bado Mwakilembe tunaishi mule mule kwenye msemo wa kwamba mzaa mzaa wa mbuzi, basi kwa bahati mbaya sana mtoto akajisahau akaja akampanda mama. Lakini wakati huo huo huko duniani mambo ni mukide mukide, nikimaanisha kwamba Mwakilembe mambo ni ya moto, na kama mambo ni ya moto basi fahamu tu ya kwamba dawa ya moto ni moto.
Mm.
Na wakati ule ule tu Mwakilembe fahamu ya kwamba tulishawaambia watu ya kwamba Vladimir Putin ni jasusi wa zamani wa KGB.
Mhm.
Vladimir Putin pia huyu ni mfua vyuma, ni mfua vyuma, lakini pia ni kiboko ya manyangu nyangu ama kiboko ya manyang'au, ama huyu ni mkombozi wa dunia. Wakati huo huo China yeye ni mjenzi wa dunia.
Mm. Mhm.
Tulianza tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022 kuchambua chambuzi mbalimbali, kuchambua kile ambacho kinaendelea huko barani Ulaya ama Ulaya Mashariki, kwa maana kwamba vita vya Urusi na Ukraini.
Mhm. Mm.
Vita vile vile tukasema sasa, mimi na Mwakilembe ni nani tuweze kupinga vita visiendelee? Mimi ni nani?
Mm.
Tungekuwa na uwezo pengine tungeshauri, lakini sasa tunashauri nini ndugu yangu Salvation Mwakilembe?
Mm.
Ufahamu tu ya kwamba Mwakilembe, ifahamike ya kwamba Urusi ni taifa kubwa lenye nguvu duniani, na sio tu lenye nguvu duniani, ni taifa lenye nguvu pia kiuchumi, lakini pia taifa lenye nguvu pia kijeshi, taifa pia lenye nguvu pia kijasusi, ni taifa pia ambalo ukitaka kuingia nalo vitani lazima kwanza uende ukagoogle.
Mhm. Mm. Mm.
Ukisha Google, baada ya hapo ndio uchukue wewe ukakaa na ndugu zako huko vikao vingi vile kama wachawi, mjadili kwamba tunavamiaje taifa hili lenye nguvu kama taifa la Urusi.
Kwa hiyo umesema ukitaka kuivamia Urusi lazima uende ukakae chini ugugo kwanza.
Lazima kwa Google.
Kwa hiyo ndio kosa ambalo ZELENSKY alifanya, hakugugo kwanza.
Yeye akugugo. Unajua unataka kuvamia Urusi na Google kwanza. Usimwambie mtu yoyote yule.
Mhm.
Usiongee na mtu maana unaweza kudanganya.
Mm.
Usimuulize mtu yoyote. Unaenda kwanza una Google. Ukisha Google, una Google vizuri sana, Google vizuri sana kila kitu, historia yake, wametoka wapi, imekuwaje, vita vingapi wamepigana, wameshindwa vingapi, wameshinda vingapi, imekuwaje, imefika hapo, viongozi wao, akili zao zilivyo.
Mhm. Mhm.
Ukisha Google vizuri ndio baadaye sasa wewe kama wewe unaenda kuita kikao.
Mm. Mhm.
Kikao, mnakaa vikao, mnajadili we, alafu ndo baadaye sasa ndo mvute pumzi ndefu na mpumue, ndo muamue mnaenda ama hamuendi.
Mm.
Mnaenda ama hamuendi.
Mm.
Sababu pale ambapo ZELENSKY ameingia pale pale amekanyaga pabaya.
Mhm.
Pale ZELENSKY ambapo ameingia pale pale amekanyaga pabaya, na mwanzoni kabisa alishaambiwa bwana acha,
Mm. Mm.
kwa sababu katika moja ya mkutano Mwakilembe wa ZELENSKY
Mhm.
kipindi anafanya kampeni mwaka 2019 anaingia madarakani nchini Ukraine, alisema
Eh.
kwamba yeye pia yupo atashughulika, atahakikisha anatatua changamoto za Ukraine na Urusi. Ndivyo alivyoahidi kwenye kampeni
Yeah.
kwamba atatatua changamoto za Ukraine na Urusi. Ndio maana akamchagua, akashinda kwa asilimia 74.
Mhm.
Lakini alivyoingia madarakani akabadilika kama kinyonga, akabadilika sasa akawa sio kinyonga tena, akawa ni mpuuzi.
Mm.
Akabadilika akawa sio mpuuzi tena, akawa ni tahira.
Eh.
Akabadilika akawa sio tahira tena, akawa ni mwehu.
Mhm.
Akabadilika kutoka kwenye uwehu akakengeuka.
Mm.
Kwa hali ambayo sasa hivi ZELENSKY yupo amekengeuka.
Mhm. Mhm.
Amekengeuka sio vibaya. Kwa hiyo Mwakilembe wangemshauri vizuri kwamba bwana Urusi sio kuingia naye vitani.
Eh.
Sasa Mwakilembe hali ndio jinsi kama unavyoiona hiyo.
Mm.
ZELENSKY anapumulia mashine.
Mm.
Baada ya kupumulia mashine muda si mrefu ataenda kupumulia gesi.
Mhm.
Mifumo ya ulinzi ambayo alipewa imeambulia patupu.
Mm.
Wanachukua ile mifumo ya ulinzi wakahifadhi kwenye majumba ya makumbusho, lakini mifumo ya ulinzi ambayo amepewa ZELENSKY haifanyi kazi.
Mm.
Amejaribu kila mbinu, imeshindikana.
Eh.
Akadanganya, anataka asaidiwe ndege 200 nipeni, nipeni vifaru 300, nipeni drones 10,000, risasi milioni 5, hivi na hivi na hivi.
Mm.
Akaomba, akawaahidi, akawadanganya wa magharibi ya kwamba wakishapatia vitu vyote hivyo anavyoviomba, wakishapatia vyote hivyo anavyoviomba hivyo ataweza.
Mm. Mhm.
Ndivyo ambavyo alivyowaambia wenzake.
Eh.
Wakala
Nakupata vizuri.
wanalipata.
Eh, vizuri kabisa.
Ndivyo ambavyo ZELENSKY alivyowaambia ndugu zake ya kwamba mkinisaidia kitu moja mbili tatu, mimi nitashinda vita.
Eh. Mhm.
Mkiniongezea drones mimi nashinda vita.
Mhm.
Mkiniongezea si nini yale mifumo ya ulinzi nashinda vita.
Mm.
Mkiniongezea mamluki mimi nashinda vita. Naombeni hivyo vitu mnipe.
Mm.
Nipeni hivyo vitu niwaonyeshe. Nionyeshe hivyo vitu. Wakati huo huo amepigwa vibaya mno na Wagner. Hasa magharibi nao, kwa sababu na kumbe kipindi chote hicho tangu vita vimeanza, magharibi kama ulivyosema Mwakilembe, hawa ni wazee wa propaganda.
Eh. Eh.
Media za Ulaya, wazungu wanaamini ya kwamba ZELENSKY anashinda.
Eh.
Kumbe kipindi chote hicho imekuja kufichuka mwaka huu. Imekuja kufichuka mwaka huu kwamba ZELENSKY, imekuja kufichuka mwaka huu kwamba ZELENSKY hashindi vita, lakini wazungu wanaamini kwamba ZELENSKY anashinda vita.
Eh, eh.
Wanasiasa wanaambia wazungu kwamba Urusi anapigwa, Urusi anapigwa, wanamsogezea misaada, pesa, pesa.
Mhm. Mhm.
Kumbe ndugu yao hashindi vita,
Anapigwa.
anashinda na njaa. Yaani ZELENSKY wakajua jamaa anatoboa, kumbe atoboi, anatoboa maboksi.
Eh.
Sasa mpaka sasa hivi Mwakilembe ZELENSKY akabadili mbinu, kapewa vifaru, vifaru kapewa vya kutosha. Vifaru vimeishia.
Mm. Mhm.
Vimeishia wapi vifaru? Challenger sijui kampeni kubwa, Challenger sifa nyingi, Challenger, Leopard, Abrams, Abrams mpaka leo havijafika nchini Ukraine.
Eh.
Au umesikia vimefika?
Hapana.
Au umesikia vimefika?
Hapana.
Labda huenda mimi sijasikia, labda huenda wewe Mwakilembe umejua, umeambiwa vimefika vifaru.
Hapana, sijasikia.
Mpaka leo hii hakuna vifaru ambavyo vimefika nchini Ukraine.
Mhm.
Hakuna.
Mm.
Hakuna Mwakilembe. Kwa hiyo unajiuliza Mwakilembe kwamba nani aliyemdanganya ZELENSKY kwamba anaweza akashinda dhidi ya Urusi? Unashindaje vita dhidi ya Urusi?
Mhm. Mhm.
Unashindaje vita? Kwa hiyo Mwakilembe, machache ni hayo tu katika ukuu wa Mwafrika na mengine mengineyo.
Eh.
Kwa ndugu yako Kim Jong Un ZELENSKY, kama ZELENSKY apumulia mashine.
Eh. Mhm.
Apumulia mashine, ameomba ndege hizo, na ndege hizo ndo zinapelekwa huko sasa hivi. Hizo ndege za nuclear sijui hizo F_16, na tayari mafunzo yameendelea kufanyika kwa traini nini wanaitwa mapilot hawa.
Mm. Mm.
Lakini ZELENSKY anajaribu kushambulia sana Crimea, inashindikana. Anashambulia sana Moscow, inashindikana.
Mm.
Ulinzi ambao Urusi ameweka huko Zaporizhia, ulinzi ambao ameweka huko Kherson ni ulinzi ambao ni unbreakable defense, wanasema unbreakable, yani huwezi kuvunja kirahisi rahisi.
Mm. Mhm.
Huwezi kuvunja, labda ukavunje mabua, lakini sio ulinzi ambao Urusi ameweka pale.
Eh.
Ni ulinzi ambao nilikwambia siku moja kwamba Urusi anajiandaa, kumbe kipindi wanapanga, wanakaa vikao kama wachawi, wanafanya kampeni ya kumpelekea misaada, kumbe mwenzao Urusi alipochukua wale majimbo ameweka ulinzi ambao hamna mtu anaweza kuvunja.
Eh.
Kwa ZELENSKY amekubali mwenyewe kwamba hivi vita sio movie za Marekani.
Ehe.
Aliwaambia wa magharibi kwamba vita hivi jamani, msipunguzeni kuropoka huko.
Eh.
Na kama mnaropoka ropoka njooni nyie sasa.
Muone wenyewe.
Yaani kama mnasema wewe ZELENSKY, njooni na nyie mjionee sherehe jinsi ilivyo, imefana au haijafana.
Eh.
Njooni mshuhudie bibi harusi alivyopendeza huku Ukraine. Kuna ZELENSKY huyu ni mvivu, akasema mimi ni mvivu sawa. Njooni na nyie mumshuhudie bibi harusi huku alivyopendeza huku nchini Ukraine.
Mhm.
Njooni muone show hii imefana au haijafana.
Eh.
Lakini baadaye wakasema mna sasa tumekuelewa ndugu yangu, tumekuelewa sana.
Mhm.
Mambo ni magumu. Akasema ZELENSKY akawaambia kila hatua 20 fahamuni ya kwamba damu imemwagika.
Eh.
Akawaambia nyie magharibi njooni na nyie NATO simuingie.
Aha.
Kimeninyima mimi kukua sehemu ya NATO.
Aha.
Kimeninyima mimi kuwa sehemu moja ya Ulaya.
Mm.
Nimekataa nisijiunge kama sijakidhi vigezo, si rushwa, si vitu gani gani. Akasema NATO nyie si mpo NATO. Si mje NATO hapo Ukraine wenyewe, kuna njooni hapo Ukraine.
Mshuhudie wenyewe.
Mshuhudie wenyewe jinsi bibi harusi alivyopendeza.
Mm.
Mumuone bibi harusi amependeza hajapendeza.
Mm.
Wakasema bwana ZELENSKY usifike huko bwana, sasa tunakusupport.
Mm.
Wanatuma wafungwa, wanatuma wauni, wanatuma vibaraka, wanafia huko, wengine wanakimbia, wengine wanapotea. Mambo yamekuwa ni magumu ndugu yangu Sabis Makilembe.
Mm.
Kuvunja ngome ndio imekuwa tatizo.
Mhm.
Yaani kwamba ZELENSKY anavyopiga huko, anapiga huko Moscow, anapiga Belgorod huko, anapiga si wapi huko, ni kujifurahisha tu na kuwafurahisha wenzake kwamba vita vinaendelea, lakini kuvunja ile ngome sasa, kuvunja yaani upenye ile ngome ambayo Urusi ameiweka ndio imekuwa kitendawili.
Eh.
Lengo kubwa counter offensive ambayo ameanzisha mwenyewe ZELENSKY tarehe 4 mwezi wa 6 imefeli vibaya mno.
Mhm.
Kuvunja yani Makilembe mengine yote si ameshambulia Belgorod, si kashambulia wapi, si anaomba nini, si anaomba vitu gani gani, yote hiyo huko ni kumfurahisha maiti.
Eh.
Kumfurahisha maiti. Lakini kubwa kuliko kuvunja ile ngome pale
Mm. Mm.
ndio imekuwa ni kipengele ndugu yangu Sabis Makilembe.
Mm.
ZELENSKY atoboe labda atoboe maboksi.
Mm.
ZELENSKY hawezi kushinda, labda ashinde na njaa.
Mm.
Hawezi kufanya chochote kile, wamekaa vikao kama, lakini bado mambo ni magumu. Yaani wewe Makilembe huko kote huko ongea mjua wao.
Mm.
Kuvunja ile ngome pale.
Mhm.
Sio vunje.
Mhm.
Wakavunje.
Ndio.
Si maana unajua ukiwa mfano wewe unatrainiwa na wewe wewe ni mpigania unapigana ngumi, sio Makilembe?
Aha.
Boxing eh.
Eh.
Alafu kocha wako wewe anaye kutrain ni nani yule anaitwa yule ule Mayweather.
Eh, Mayweather. Mhm.
Mayweather, Floyd Mayweather.
Mhm.
Ni kwamba wewe watu wanategemea ufanye maajabu.
Eh, ndio.
Au wewe anaye kutrain na kupa vitu ni nani? Ni Mike nani? Mike Tyson.
Tyson. Mm.
Wanategemea ufanye vitu eh?
Mhm.
Sasa utajua magharibi wana nguvu sana.
Mm.
Wana nguvu kubwa. Jamaa mmoja akawa anauliza sana, sema sasa Mpoki ndugu yangu.
Mm.
Sasa kama Ufaransa wao si matajiri bwana.
Eh.
Mimi ni maskini. Alikuwa anazungumza ndugu yangu Mwinyi kutoka Pemba.
Mhm.
Mwinyi ananiambia mimi ni maskini.
Mhm.
Wewe ni tajiri, umekuja nyumbani kwangu.
Mm.
Ni tajiri umekuja nyumbani kwangu mimi.
Mhm.
Nakufukuza ondoka.
Mhm.
Kwa nini uondoki?
Unang'ang'ania.
Unaning'ang'ania nini mimi ambaye ni maskini?
Na unaning'ang'ania eti nakupa msaada we, mimi siondoki hapa.
Sasa unaning'ang'ania mimi ni maskini, si ni maskini wangu?
Mhm.
Sasa basi wewe bwana ondoka.
Eh.
Unaning'ang'ania. Unaning'ang'aniaje mimi ambaye ni maskini?
Mhm.
Alikuwa karibu kuhoji issue ya mzee
Eh.
kwamba ni jeshi maskini wa Kremlin.
Mhm.
Si nchi ile ni maskini haina kitu.
Eh.
Sasa Mfaransa anang'ang'ania nini pale Niger?
Mm. Propaganda hizo.
Unang'ang'ania nini Niger? Wewe mimi ni maskini, tumekwambia ondoka, tuachie na umaskini wetu.
Mm.
Unang'ang'ania nini?
Mm. Ah, sasa si ndo tunarudi pale kwenye usemi wa Kiswahili kuwa mwerevu akipata akili mjanja yuko mashakani. Mjinga akipata akili mwerevu yuko mashakani.
Hapo sasa.
Mhm.
Mjinga akijanjaruka tu habari imeisha.
Eh,
Kwa Makilembe yangu mimi ni hao ndugu yangu.
ndio.
Mengine ni mengi katika mengineyo.
Eh.
Huko Ukraine ZELENSKY bado anapumulia mashine. Bado kidogo aanze kupumulia gesi. Kwa hiyo bado hali ni mbaya.
Sawa sawa.
Hakuna matumaini yoyote yale.
Taarifa zilizopo ni kwamba wanasema kwamba huenda labda mazungumzo huenda yakaanza mwakani, lakini sio mwaka huu.
Mazungumzo ya amani.
Mazungumzo ya amani huenda yakaanza mwakani kipindi kama hiki, lakini sio mwaka huu. Mwaka huu hiyo habari imeshaisha hiyo. Habari imeshaisha hiyo. Hata kipigo kiendelee, alafu hata manyang'au wamalizane. Mimi nikushukuru ndugu yangu Mwakilembe.
Asante, ninakushukuru pia bwana.
Asante sana.
Haya.